Nimezunguka mitaa ya Mbinga, wilaya ya Mbinga katika maeneo mbalimbali, lakini nikaona sio kesi, ngoja nizungumze na msemaji wa timu ya Yanga ambaye anapatikana wilaya ya Mbinga, anaitwa Mzamiru. Sasa Mzamiru aizungumzie mechi ambayo inaenda kupigwa kule Malawi na namna gani wao wanavyoona kwa utabiri wake, jamaa wamejipanga vipi kama timu ya Yanga. Bwana, mambo ni aje?
Mambo fresh.
Kama kawa kama dawa.
Kama kawa kama kawa.
Naona umechangamka kinoma.
Mimi niko vizuri sana.
Sasa mtazamaji anataka ajue nani unaitwa.
Kwa majina naitwa Mzamiru Yasini, msemaji wa Yanga au afisa mhamasishaji wa Yanga tawi la Yanga Mbinga.
Raia wa Yanga wamekupa dhamana ya kuwasemea, lakini vile vile wananchi kama wananchi wanajua wana jambo lao Malawi. Unalizungumziaje?
Jambo ni nzuri, jambo nzuri na tumejiandaa vizuri. Ukiangalia timu yetu, ukiangalia kwenye hii break ambayo iliyokuwepo, timu za taifa zinacheza na wachezaji wengi wa Yanga wako kwenye timu ya taifa, national teams, ndivyo. Lakini bado kocha wetu Folz, kuna vitu ambavyo amevifanya na kocha mwingine kama mnavyojua ameongezeka siku mbili zilizopita. Kwa hiyo hii yote ni kuiandaa timu kwenda Malawi, na mpaka hapa tunavyoongea tayari safari kutoka Songea, wanachama wa Mbinga, mashabiki wa Mbinga, Songea, Iringa tayari ninavyokuambia wako njiani kuelekea maeneo yale ya Mbeya na kuanza safari kwenda maeneo yale ya Malawi. Kwa hiyo timu iko vizuri na kikubwa zaidi manake kwenda kufuata matokeo kwenye nchi ambayo tunaenda kuchezea nchini Malawi dhidi ya Strikers.
Kwenye ligi la NBC Kibongobongo Tanzania, mmedraw na Koma Kunywanya wanaitwa Mbeya City. Sasa raia kama wanasema kama tumedraw na nani tutatoboa kweli kweli. Unalizungumziaje hilo nalo?
Amna, timu yetu nzuri, yani hakuna kitu ambacho unaweza ukasema Yanga kuna mtu ambaye anaweza kucompete na Yanga muda huu, kwa sababu miaka minne mfululizo tumechukua ubingwa, lakini huu tunataka tutetee mwaka wa 5 mfululizo. Kwa hiyo kusale na Mbeya City, kumbuka mwaka jana tulikuwa tayari tumefungwa goli 3 dhidi ya Tabora United, lakini tulifungwa dhidi ya Azam, lakini pia kuna sare tulitoa, mwisho wa siku tulipata matokeo mazuri na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo timu yao iko vizuri, kikubwa manake muunganiko wa timu. Kocha anachokifanya ni kuangalia tuna maingizo mapya, wachezaji kama kina Celestin Ecua wako pale, lakini ukiangalia wachezaji kama kina Koumu wako pale, lakini kuna wachezaji wengi kina Kante wako pale, wamefika kwa ajili ya kuifanya Yanga iwe imara zaidi. Kwa hiyo kuna kitu ambayo combination inafanywa ili timu iendelee kuwa strong na tuendelee kuchukua makombe msimu huu 2025 2026. Kwa hiyo timu iko imara, ligi bado ndo mbichi, tumecheza raundi mbili, ya kwanza tumeshinda 3-0, ya pili tumesare 1-0 pale maeneo yale ya Mbeya. Kwa hiyo kwenda Mbeya sio kwamba game rahisi. Yanga na Mbeya City miaka mingi tumeona hivyo. Kwa hiyo sio kitu kikubwa sana kutoa sare na Mbeya City. Kikubwa sisi tunaangalia mbele kwamba nini ambacho tunaenda kukipambania. Muda huu tunaenda maeneo ya klabu bingwa na kwenda kufanya vizuri zaidi ili tufike yale matarajio ambayo wanachama na mashabiki tunayapenda miaka yote, Yanga kimataifa ifike robo finali, ifike finali kwa ujumla.
Lakini kinamna moja au nyingine mashabiki hao wa kwako wa Yanga huwa wanasema kimataifa mnaanza vizuri, lakini mbele katikati mnakoendelea mnapuyanga kinoma. Hili unalizungumzaje kwa mwaka huu labda na mmejipanga vipi?
Wajiandae furaha. Wajiandae furaha kwa sababu tumeona shida ni nini na kwa nini tunaishiaga hapo. Sijui umenielewa. Kwa hiyo anakili kwa sababu msimu uliopita tu hiyo issue imetokea, lakini ukiangalia misimu mingine nyuma Yanga imeenda robo finali, si ndivyo?
Ila unakiri kwamba hili jambo lipo.
CAF Champion, lakini pia tumefika finali kwenye shirikisho. Kwa hiyo sio kitu rahisi kwa misimu mitatu minne mfululizo timu kuperform kiasi hicho. Kwa hiyo mwaka jana tulifeli kwenye jambo ambalo tuliona wote, tulipambana kwenye jitihada zote, lakini timu ambayo ilitutoa basi tulishukuru Mungu, lakini tulipofikia tumefikia makundi. Kwa hiyo msimu huu tunahitaji tuvuke makundi, twende robo finali na mwisho wa siku twende kwenye kule ambako wananchi mashabiki wa Yanga wanakupenda, finali au nusu finali na finali kwa ujumla. Kwa hiyo kikubwa manake tuna timu bora, ndio maana tunajivunia. Kwa hiyo mimi naamini kama afisa mhamasishaji wa timu ya Yanga la Mbinga, tuna kikosi bora, tuna wachezaji bora, benchi la ufundi liko vizuri. Ukiangalia viongozi wetu chini ya injinia wetu, mambo yako vizuri. Ukiangalia uongozi uko vizuri, unafanya vitu vingi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba msimu huu ni wa kwetu, msimu ambao tunaenda kufanya makubwa kimataifa na ndani, kwa sababu ndani mimi naamini kwamba tumefanya vitu vingi, tumechukua ndani mara 4 mfululizo, shirikisho mara 4 mfululizo, hakuna mtu ambaye anaweza kutuziwia, ila nje kuna vitu ambavyo wanaziwia wanaweka mipaka. Msimu huu tumesema tunaenda kufanya kitu kikubwa zaidi mpaka fainali lazima tufike, inshallah Mungu akitujalia.
Kimbingambinga hapa, labda mashabiki wa Yanga wanaokutizama sasa, kama mhamasishaji, wapi tunakutana na nini wazingatie siku ya Jumamosi?
Siku ya Jumamosi wao manake viwanja vya Mbinga vinajulikana, si ndivyo? Anayetaka kwenda Pacific ataenda, lakini anayetaka kukaa mjini vibanda umiza viko vingi, lakini mwisho wa siku akikubwa zaidi watie dua kwenye timu yao, manake dua zetu ndo kila kitu yani, manake timu inaendana na dua za mashabiki. Kwa hiyo wanachama, mashabiki, wapenzi wa Mbinga, muda huu mimi naongea kama afisa mhamasishaji tawi la Yanga wilaya ya Mbinga Mzamiru Yasini kwamba tutie dua, tuombe dua timu yetu iperform vizuri siku ya Jumamosi maeneo yale ya Malawi, lakini tuombe dua wale ambao wamesafiri na timu kwenda mpaka Malawi kuishuhudia live. Kwa hiyo hivyo vitu vyote tuviunganishe, naamini ushindi siku ya Jumamosi utakuwa mkubwa zaidi. Hakuna kitu ambacho kitachotokea kingine zaidi ya ushindi.
Upande wa pili wanasema kama mmeleta vimbwanga na vituko, usafiri wenu bado haujaeleweka, kama mnawachosha sana masteka wenu na wachezaji wote. Hili limekaaje kwenye usafiri kama mmechemka hivi?
Issue ya usafiri manake ina manage team, si ndivyo? Viongozi kwamba kuna safari ambazo zile za kwenda hivi, kuna safari za kwenda hivi. Kwa hiyo safari hii imeonekana kwamba iende kwenye mtindo huu. Kwa hiyo iko kitu ambacho viongozi wamemanage, na mimi siamini kama kiongozi ambaye anajua mchezaji akija kule amechoka alafu ndo anaenda hivyo hivyo, hapana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimewekwa, kuna commitment ambazo zimewekwa, tusafiri vipi ili tuende Malawi tukafanye vizuri. Sio kwamba issue ya kipesa, sio kwamba Yanga ina ukata, hapana. Yanga ina pesa, Yanga iko vizuri. Kwa hiyo mimi nataka tu niwatoe hofu kwamba wachezaji watafika vizuri Malawi. Gari ziko nyingi kutoka Dar es Salaam, gari zinatoka Ruvuma, gari zinatoka Mbeya, gari zinatoka Iringa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunaenda kufanya siku ya kesho, lakini mwisho wa siku kesho kutwa ndo mchezo wenyewe. Kwa hiyo mimi naamini nawatoa hofu kila kitu, siku ya Jumamosi tunaenda kupata ushindi mzuri. Wajue hivyo kwamba tunaenda Malawi kuchukua pointi 3, tukirudi Benjamin Mkapa tupite kwenda kwenye hatua ya makundi.
Utabiri wako mgapi anachapwa jamaa kesho?
Kesho kutwa sisi tunamfunga tu goli 2. US yuko nyumbani, ana mashabiki wengi, watoto wa baba zao ambao ni wachezaji wanacheza, tusiwafezeshe sana, lakini tunataka tuwashinde, tuwafunge goli 2 ili tukija Bongo tuwapige nyingi zaidi, na mwisho wa siku tunaenda kwenye makundi huku tukishinda idadi kubwa ya magoli. Ukiangalia game iliyopita tumeshinda 5, si ndivyo? Home and away. Kwa hiyo hii game maana yake tunaangalia tushinde vizuri ili tuvuke kwenye hatua makundi. Kwenye hatua makundi kuna kazi kubwa zaidi ya kufanya, lakini hauwezi kwenda kwenye makundi bila hapa tulipo kwenye hatua hii ya mwisho. Kwa hiyo mimi naamini kwamba yote kwa yote siku ya hiyo ya Jumamosi saa 10 kamili mashabiki wote wakae kwenye runinga zao waangalie timu yao nini inafanya maeneo yale ya Malawi.